Kwa jina naitwa Dr. Honorata Rutatinisibwa, mganga mkuu wa mkoa wa Tabora. Kwa niaba ya watumishi wote wa sekta ya afya mkoa wa Tabora, tumepokea kwa masikitiko makubwa kifo cha mtumishi mwenzetu Bwana Dismas Dominic Chami. Kwa kweli kimetuachia pengo kubwa sana. Ni mtumishi ambaye alikuwa mtumishi kama mlivyosikia, ambaye aliamua kusomea sekta ya afya ili aweze kuwahudumia wananchi. Na kweli kama mlivyosikia shuhuda mbalimbali na sifa kutoka kwa watu mbalimbali aliokuwa anawahudumia, ni mtumishi ambaye alijitoa akafanya utumishi wake uliotukuka kwa kutoa huduma za afya, kuwahudumia wananchi. Alijitoa, ndio maana hata walivyokuwa wakimuita, hata kama ni usiku, hata kama siku wa manane, anaitika kwenda kuhudumia wananchi. Kwa kweli tumeumia sana, na sisi tunajua bado tuna watumishi wachache, na huyo ameondoka, tumeongeza pengo lingine. Lakini basi mapenzi ya Mungu yametimia, lakini tumeumia sana. Basi kwa niaba ya watumishi wa afya, sekta ya afya mkoa wa Tabora, tunaungana kwa pamoja kuwapa pole familia, mjane, mtoto, wazazi na ndugu wote. Tunawapa pole sana. Tunawapa pole sana watumishi wenzake wa kituo cha afya Ulyankulu, halmashauri ya Kaliua na wengine wote, na jamii, familia na wote. Kwa kweli kwa msiba huu mzito tunawapa pole sana. Tuungane kwa pamoja kumuombea ili Mwenyezi Mungu amsamee dhambi zake na aweze kumpumzisha mahali pema peponi. Niwaombe watumishi wenzangu mkoa wa Tabora, hasa watumishi wa afya, mmesikia sifa za mtumishi mwenzetu ameondoka, lakini alivyokuwa anahudumia wananchi vizuri. Basi na mimi niwaombe na kuwasihi watumishi wenzangu wote mkoa wa Tabora, basi tumwenzi mtumishi mwenzetu. Tufanye kazi kwa upendo, kwa huruma, tukijua sekta ya afya ina dili na dharura wakati wote. Kwa hiyo na sisi tukifanya kazi kama alivyokuwa anafanya, itakuwa faraja ya kumwenzi na wananchi pia watatushukuru. Kwa hiyo niwaombe sana na kuwasihi sana watumishi wa afya. Tunajua tunafanya kazi kubwa sana. Sasa na sisi tuwe mfano wa kumwenzi mtumishi mwenzetu. Basi ndugu wananchi na waombolezaji wote, mmesikia kwamba kifo cha huyu mtumishi mwenzetu mpaka sasa hivi hatujajua chanzo cha kifo ni nini, lakini serikali kupitia sekta ya afya kushirikiana na jeshi la polisi na familia endelea kufanya uchunguzi, na tumechukua vipimo kutoka kwenye mwili wake, tumetuma kwa mkemia mkuu wa serikali. Tukipata matokeo nafikiri taratibu zitafuata za kujua chanzo cha kifo ni nini. Basi ofisi ya mkuu wa mkoa wa Tabora imetoa rambirambi kwa mfiwa ili iweze kusaidia kwenye msiba huu. Bwana ametoa na Bwana ametoa, jina lake lihimidiwe. Asanteni sana.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV.